Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Mbele yetu kitabu Wadhaifu Shahr Ramadhana, mwandalizi wa kitabu hiki Muhammad bin Suleiman al-Muhanna. Tumefika ukurasa wa 12. Qala ba'dhu salafi tuba liman taraka shahwatan hadiratan limaw'idi ghaibin lam yarahu. Sawa, kwamba pongezi zimfikie yule ambaye taraka shahwatan hadira, aliyeacha matamanio ambayo yapo yanayoonekana au yaliyo mbele yake. Hadhira maana yake yapo, anayaona matamanio yapo anayaona. Limawidin ghaibin, kwa ajili ya ahadi ambayo iko mbali, lam yarahu, hajaiona. Limawidi ghaibin, kwa ajili ya ahadi ambayo iko mbali, au kwa ajili ya wakati uliopangwa ulio mbali. Unaweza kupita pia kwa ajili ya wakati uliopangwa wa kulipwa hicho alichoahidiwa nacho, ambapo muda huo uko mbali. Lam yarahu, bado hajafanyaje, hajaona kitu hicho. Lamma alima almu'minu saimu anna ridha maulahu, wakati alipojua muumini anayefunga hakika radhi za Mola wake katika kuacha matamanio yake, qaddama ridha maulahu, alipojua hivyo basi alitanguliza radhi za Mola wake ala hawahu, kuliko yale matamanio yake. Fasarat ladhatuhu fi tarki shahawatihi lillahi, kwamba ikawa starehe zake fi tarki shahawati, ni kwa kule kuacha matamanio yake, lillahi, kwa ajili ya Allah, liimanihi, kwa ile imani yake, bitulai llahi alaihi, kwa kwamba Mungu anamuona yeye, wa thawabihi wa iqabihi, na thawabu zake na adhabu zake. Wadhi ikhwani, a'dhama min ladhatihi, ni zoezi kubwa sana hilo, au ni jambo kubwa sana hilo kuliko starehe zake, fi tanawuliha fil khalwati, kuliko kutumia kwake haya makatazo kwa sehemu za siri, yani akiwa peke yake, itharan liridha Allah, kwa kuipa kipaumbele radhi za Mungu Rabbi ambaye ni Mola wake, ala hawa nafsi, kuliko matamanio ya nini, ya nafsi yake. Idha kana hadha fima urrima li'aridhin as-sawmi min at-ta'ami, sawa, ikiwa huyu fima urrima, katika aliyoharamishwa li'aridhin, kwa sababu ya muda wa mpito, asome wafunga min at-ta'ami, wa chakula, wa sharabi, wa mubasharatu ni sana kuwaingilia wanawake, kufana na wanawake, kwa maana kuwaingilia. Fayambaghi ayataakada, inatakikana ajiridhishe dhalika bima urrima ala al-itlaq, kwa yale ambaye ameharamishwa kwake moja kwa moja kiujumla, yani sawa, kazina wa shurbil. Ikiwa haya yaliyo kwenye Ramadhani yameharamishwa na ukayaacha kweli, basi endelea na utamaduni na yale mengine yote ambayo nini yameharamishwa, kama zinaa, kunywa pombe, akhdhil amwali, kuweza kutaifisha, kupora mali, kutaifisha mali za watu, wal a'radu, heshima za watu, kuzibaka, yani kuzitaifisha, kuziharibu haribu, wanasemaje, fitinisha, kusengenya, wabeza, kunini, bighairi haqin, pasina haki yoyote, wasafki dima, lakini pia na kuua, kumwaga damu, almuharrama, iliyoharamishwa. Fa inna hadha yusqitu Allah, yote haya yanamkera Mungu, yanamuudhi Mungu, ala kulli hali, kwa hali yote, fi kulli zamani wa makani, katika kila zama zozote na sehemu yoyote, yanamuudhi Mungu. Fa idha kamula imanul mu'mini, ikikamilika ikifiti imani ya muumini, kariha dhalika kullahu, anachukia yote hayo. Kwa hiyo kipimo cha kuona watu wanachati na mambo ya ajabu ajabu, wanaangalia TikTok mambo ya ovyo ovyo, si ndivyo? Pale imani haijakamilika bado mzee, kwa maelezo hayo. Anasema kariha dhalika kullahu, anachukia yote hayo, a'dhama min karahati, yani zaidi ya yani anachukia vikubwa zaidi kuliko kuchukia kwake lilqatli wa dharbi. Sawa, yani anachukia zaidi hilo kuliko hayo ya kuua na nini na kupigwa bakora. Na wapi bosi? Kamula imanul mu'mini, pindi ikiimarika, ikifiti, ikikamilika imani ya muumini inavyotakiwa barabara, sawa. Kariha dhalika kulla, wanachukia yote hayo, maasi yote hayo, pombe, zinaa, sijui kupora mali, kuvunja heshima za watu, anachukia yote hayo zaidi kuliko anavyochukia kule kuua ama kupiga. Walihadha jala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alamati wujudi halawati al-imani, na kwa hali hiyo pia ndio amefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa alama za uwepo wa Utamu wa imani ayakraha ay ndivyo ayakraha achukie, ayarja al-kufuri, kurejea katika ukafiri, baada an anqadhahu Allah, baada ya kuwa amemwokoa Allah subhanahu wa ta'ala, kama yakrahu ayulqa fi nar, kama ambavyo hapendi kutupiwa wapi? Motoni, ila ambavyo anavyochukia kutupiwa motoni. Waqala Yusuf alayhi salam ala nabina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani, e Mola, gerezani ahabbu ilayya, kunapendeza sana kwangu, sawa, mimma yad'unani, kuliko ananiitia zinaa, sawa. Alwajhu thani, sehemu ya pili, anasema anna siyama sirrun baina al-abdi wa rabbihi, funga ni siri mabwana kati ya mja na Mola wake. La yataliu alayhi ghairu, hakuna anayejua kwa huyo anayefunga maumivu anayepitia ghairu, mtu mwingine, sawa eh? Li'annahu murakkabun min niyatin batinatin la yataliu alayha illa Allah, kwa sababu saumu hiyo imeundika kutokana na nia isiyoonekana. La yataliu alayha, haijui hiyo nia, illa Allah, isipokuwa nani? Wa tarki tanawuli shahawati allati yustakhfa bitanawuliha fil adati, lakini pia na kule kuacha kutumia matamanio au kufanya yale matamanio, kutekeleza yale matanawul, kule kuyafanikisha, yani kuyapata ama kuyafanya yale matamanio, allati, matamanio ambayo, si ndivyo, yustakhfa, hufanya kwa siri yani yustakhfa bitanawuli, hufanya kwa siri kwa kule kuyafanya mambo fil adati, kikawaida, kidesturi ilivyozoeleka, kwa mambo hayo yanafanywa kwa nini? Kwa siri. Lakini katika Ramadhani inakuwa haiwezekani. Walidhalika qila, kwa hivyo kumesemwa asaumu, saumu jinsi ilivyo uzito wake, la taktubuhu al-afdhatu, hawaiandiki thawabu zake wale malaika wanaandikaga. Qila hiyo sawa. Wa qila innahu laysa fihi riya'un, amesema Mungu aliposema ana alladhi ajizi bihi, si ndivyo? Katika moja ya maana yake mpaka ategemeze kwake ni kwamba hiyo saumu ndani yake hakuna garia. Haombo jionyeshe unafungaje kiria wakati unaumia mwenyewe huko ndani kwa ndani. Kama njaa itakuuma ni wewe peke yako. Anasema haya huko ndani jinsi inavyokuchemsha utafanyaje ria? Pia kadha qalahu al-Imamu Ahmad wa ghairu, ameondoka pia na kusema kauli hiyo Imamu Ahmad na wengine. Wa qawluhu taraka shahwatahu, kaacha matamanio yake, tuama na chakula chake, wa sharabahu min ajli, kwa ajili yangu, fi isharatun ila al-maana alladhi dhakarnahu, hapa kuna ashirio kwenda katika ile maana ambayo tumeyataja. Wa anna saima, na hakika mwenye funga, takarraba ila Allahi bitarki ma tashtahihi nafsuhu, amejikurubisha kwa Allah kwa kuacha la ambayo nafsi yake natamani, na taami wa sharabi wa nikai, chakula, kinywaji, ndoa, wanawake, si ndivyo? Wa hadhi a'dhamu shahawati nafsi, na ndio matamanio makubwa ya nafsi. Wadhi ikhwani, wallahu a'lam.